Masanja Television, we do gospel.
Harakati za mziki wa gospel ni kubwa mno na kila mmoja anatamani kupata mafanikio kupitia harakati hizo. Na wote ambao wanafanikiwa basi walifanya mambo mazuri, na ukimwona mtu anatunukiwa tuzo maana yake kuna heshima aliitengeneza. Hii ni Dodosa Time, mimi ni mwanadodosa wako Evans Job. Tunakutana kwenye Dodosa ili kukujuza yale mengi ambayo huyafahamu kutokea kwa macelebrities wa hapa nchini Tanzania kwenye industry gospel, na kukujuza mengi ambayo huyajui kutoka kwao, na lengo langu tu ni kukufahamisha, tukidodosa kwa kina na tukigundua kinagaubaga yale ambayo wanayaishi kila siku katika huduma yao. Mimi lengo langu tu ni kukutatulia utata na kukupa maelezo yaliyonyooka kutokea kwao moja kwa moja. Nipo na mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwenye mziki wa Injili, alifanya vizuri, anaendelea kufanya vizuri na kwa neema ya Mungu ataendelea kufanya vyema zaidi. Anaitwa dada Kate Madi Lukindo, akifahamika kama Kate Yatosha. Alivuma mwaka 2014 na kibao chake pendwa kabisa kilichokuwa kinaitwa Yatosha. It's your time now kupata yale mengi kutokea kwake na kujua mengi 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 kutokea kwake. Mimi mwana Dodosa wako, kazi yangu sikudodosa tu, na leo nipo naye hapo ndani ya Dodosa Time. Chukua muda wako ili kupata mengi zaidi kutokea kwake na kumfahamu vema kabisa. Unavyomuona na Shane na tuzo fulani hivi. Yeye mwenyewe atatusomea na kutafsiria zina maana gani na zina lengo gani, na kumpa pongezi kede kede. Leo for the first time yupo ndani ya Dodosa, atazungumzia hizo awards ambazo amechafuka nazo hapo shingoni, mikononi, neema kama zote. Ndani ya Dodosa dada Kate atafunguka mengi ambayo hatuyafahamu kutokea kwake, na mimi leo exclusive hapa hapa Masanja TV nataka nikujuze ambacho kifahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Hongera sana kwanza, naona umependeza.
Namshukuru Mungu, tukufu kwa Bwana.
Watu wanatamani kama kujua ni nini hizi, utuambie. Wengine lugha kama imekaa pembeni, wengine tunataka tusaidiwe tujue. Tuambie hizi tuzo zote ni za nini?
Namshukuru Mungu nimeshika tuzo za utumishi uliotukuka, Excellence Awards, lakini ukiangalia hapa chini imeandikwa International Awards. Ni tuzo ambazo zinatoka Outreach Care ambayo inashirikiana na watu wa Marekani kutambua watu waliofanya mchango katika jamii na kuwapa heshima. Kwa hiyo hii ni tuzo ya heshima ambayo imekuja kwa muonekano wa certificate, lakini na glass award pamoja na medali. Medali inayomaanisha ushujaa, kupigana vita na kushinda.
Wow. Maswali yako ni mengi. Mimi nayajua unachotaka kufahamu kutokea kwake. Natambua leo nipo hapa kwa ajili ya kudodosa mengi. Wengi mnajiuliza mengi kutokana na hichi ambacho kinaendelea au hizo tuzo ambazo dada Kate amezishinda na amepewa hapa nchini Tanzania akiwa ni mwanamke pekee kutoka katika industry ya gospel hapa nchini Tanzania kupata tuzo hizi. I say tumezoea kupata yale matuzo manini manini manini, lakini leo tuzo tatu kwa wakati mmoja. Siri ni nini?
Siri kubwa ni kwanza kumcha Mungu, manake neema zote zinatoka kwa Mungu. Lakini pia wanapotoa tuzo wanaangalia vitu vingi sana. Kwanza pamoja na swala langu zima la uimbaji, lakini nimekuwa na mchango wa kujitoa katika jamii kuwasaidia watu wenye shida mbalimbali, wenye matatizo mbalimbali. Vichaa hasa nilibezi sana kusaidia watu wenye matatizo ya akili. Lakini kumkuta mtu amegongwa na gari, amepata ajali na kumsaidia na kumhudumia kwa gharama zangu na kuhakikisha anarudi katika familia yake akiwa mzima. Vitu hivi nimevifanya kwa muda mrefu bila kuvitangaza kwenye vyombo vya habari kwa kuzingatia habari ya Msamaria kwamba alifanya matendo ya mema ya Mungu. Kwa hiyo nikaamini kwamba akinisifu Bwana inatosha. Lakini kumbe kuna watu ambao wamekuwa wakifuatilia na kuniona ninachokifanya na kuona kwamba nastahili kupewa tuzo.
Wow. Haihitaji kujitangaza bwana. Kila kitu ambacho nafanya Mungu akiamua kukitangaza anakitangaza tu. Watu wengi wanafanya harakati kama hizi kuwasaidia wasiojiweza, wagonjwa huko mitaani, kutoa misaada na vitu kama hivyo, lakini wakionesha kupublish vile vitu ambavyo wanavifanya ili kupata msaada huenda kutoka kwa jamii, ili kupata majina, ili kupata fedha na kipato. Wengine wanatumia hizo fursa kwa vitu kama hivyo. Kwa nini wewe ulifanya hivi vitu kimya kimya? Ukitaka kushirikisha mtu, ukitaka kuzungumzia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye social media na vitu kama hivyo, kwa nini?
Kwanza, kitu cha kwanza mimi nampenda Yesu, nimeokoka, nampenda Mungu na Nina hiyo neema ya kuonea huruma mtu kutoka ndani, kwa sababu swala kama hili nililianza siku nyingi sana kabla hata hizo media hazikuwepo. Kwa mfano, nyumbani kwetu mimi ni mwenyeji wa Tanga na Zanzibar. Baba ni mwenyeji wa Zanzibar, mama ni mwenyeji wa Tanga. Kwa hiyo mama yangu alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi Tanga Muheza, kijiji cha kilomita 7. Sasa tulikuwa na jirani yetu pale, alikuwa ni kichaa huyo mama. Lakini ukichaa wake alikuwa kazi yake ni kuimba. Sasa mimi yule bibi nikawa namuonea huruma. Alikuwa anaitwa Mami Teleza. Nikisema vile watu wa kule kijijini wanaelewa zaidi. Kwa hiyo nikawa namsaidia, nikimuona amebeba mizigo namsaidia. Nikimuona ni mchafu naenda namuogesha, nampa chakula. Tangu nikiwa nasoma shule ya msingi mpaka naenda sekondari, nikirudi naenda chuo, nikirudi lazima nitakuwa na zawadi kwa yule mama. Lakini pia nilipokuja kujifunza neno la Mungu nikasoma Biblia kwamba Yesu alimponya Mgerasi mwenye pepo. Kwa hiyo nikaamini kwamba kuna uponyaji wa vichaa. Kwa hivyo kabla sijamnunulia kanga au vitenge kumpelekea, nilikuwa naenda navyo kwenye maombi. Like mkutano wa Mwakasege, na vichukua vile vitu kwa siri tu, naenda navyo vinaombewa, nikifika nampelekea, nampa yule mama zawadi. Hatimaye yule mama alipona kichaa. Na hata kifo chake mama yule alipofariki, ilikuwa mimi ni rafiki mkubwa, kwa sababu ilifika hatua hata akiwa kwenye kijiji kingine, alafu akasikia mtoto wa Mwalimu Salome amekuja, anaacha kila kitu anakimbia. Anasikia rafiki yake amekuja, na kesho yake wananchi watamuona yule mama ana tofauti. Kama alikuwa nywele zake ni chafu za kichaa, atakutoa nimemnyoa zile nywele, nimemuogesha, nimembadilisha nguo na ana nguo mpya. Kwa hiyo wakati huo hakukuwa na vyombo vya habari. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nacho tangu nikiwa mtoto. Kwa hiyo sikuona sababu ya kwa nini nivitangaze, kwa sababu nilishavifanya. Na ilileta heshima kubwa, kwa sababu mama huyu alipofariki walisema hawawezi kumzika bila mimi. Wakasema mtoto wa mwalimu lazima aje. Kwa hivyo mama akanipigia simu akasema rafiki yako sasa amelala, lakini alifariki akiwa sio kichaa tena. Kwa hiyo ile ikanipa nguvu kwamba ninapoona kichaa hata huku mjini nina moyo wa kumsaidia, kwa sababu ninaamini anaweza akapona siku moja.
Sawa. Hiyo ni historia tu fupi na mengine unaendelea kuyapata. Watu wanasema kuna kupeana kwa tuzo, kwamba waimbaji nyie bwana mnapeana tu tuzo, wewe umepewa tu tuzo na vitu kama hivyo. Ukisikia sentence hii kutoka kwa waimbaji wa nyimbo za Injili hapa hapa nyumbani Tanzania, wewe unaipokeaje na una ujumbe gani wa kuwaambia?
Kwanza nitawasamehe kwa sababu watakuwa hawajui wanachokisema, kwa sababu hawa waliotoa hizi tuzo ni maprofesa na madokta, ni wasomi. Hawawezi tu wakaamua kukupendelea kukupa tuzo kutoka kwenye taasisi ambazo zimesajiliwa kiserikali, kwa sababu kuna vitu watakuja kuulizwa, ulimpa tuzo amefanya nini? Kwa hiyo kama huna kitu ambacho umekifanya ambacho kinaleta impact katika jamii, sio rahisi kabisa kupata tuzo, na ndio maana haikuwa rahisi kupata kwa wengine. Amepatikana mtu amepewa tuzo kwa sababu nilifanyiwa research, nilichunguzwa, nikaonekana kuna vitu nimevifanya ambavyo vingine leo nitavielezea na wengine wataona kweli nilistahili kupata tuzo.
Sawa. Kumbe sio tu mziki ambao unaofanya wa gospel, lakini kuna vitu behind ambavyo ulikuwa unavifanya, unashughulika navyo, vimekupa tuzo. Watu wanatamani kufahamu hivyo vitu ni vipi?
Kwa mfano, tukirudi tena kwenye swala la watu ambao wana matatizo ya akili, kwa kama nilivyokwisha kusema kwamba nilikuwa na hilo kama assignment moyoni mwangu kuwasaidia hao watu. Kwa hiyo nikikutana na kichaa mara nyingi huwa kwanza namuonea huruma, alafu natamani siku moja, kwa nini wachungaji wa Dar es Salaam wasingeungana kwa pamoja, tukaingia kufunga na kuomba, tukakamata vichaa tukapeleka kanisani, tukahakikisha kuwaombea, tujue ni yupi ana kichaa cha asili, tujue yupi ni mapepo, kwa sababu kama Bwana aliweza kumponya Mgerasi mwenye pepo katika nchi ya Wagerasi aliyekuwa anapiga watu kwa mawe, akaweza kumponya na alikuwa anakaa makaburini, na Yesu amesema tutaweza kufanya zaidi ya yale tuliyoyafanya. Kwa hiyo yani natamani kuona hivyo. Na sasa unakuta sio wengi wenye hiyo neema. Kwa hiyo mimi nikimwona kichaa, kitu cha kwanza, kama mahali pana chakula, nitamnunulia chakula, nitampa. Huwa ninashangaa, sina ujasiri wa kuogopa kupigwa wala kudhuriwa na kichaa. Nitampa chakula, na kama nina hela nitampa. Kutokana na experience hiyo, huyo kichaa Hata kama ni kichaa, chakula anapokea na pesa anapokea, atachekacheka, atazichukua no matter what, kwamba yule mtu haijalishi ataenda kunyang'anywa zile hela au kile chakula atakula au hatakula, lakini mimi napata amani moyoni mwangu kwamba nimeshakifanya. Kwa mfano, siku moja nilikuwa nakwenda Kimara kwenye msiba. Tulikuwa na msiba tu wa familia ambao walikuwa wanasafirisha kwenda Tanga. Kwa hivyo nikaelekezwa kwamba msiba uko Kimara stopover. Ukifika Kimara stopover tupigie simu tutakuelekeza. Kwa hiyo nikachukua gari yangu nikaenda. Nilipofika pale Kimara stopover nikawa nimepaki gari, napiga simu kwamba kuna njia panda mbili upande wa kushoto, nielekee wapi? Nikamuona kichaa yuko chini anagagaa. Sasa kama kawaida yangu nikachukua noti 5,000 nikafungua kioo nikampa. Hakupokea ile hela na sio kawaida. Kwa hiyo ikabidi nimwangalie vizuri, huyu leo imekuwaje hataki hela? Kwa hiyo kumwangalia nikakuta yule mtu amechomwa moto, ameungua mwili mzima. Ni saa 6 mchana, jua linampiga, yuko chini ya daladala kama like mtu anataka kufa. Nikamwonea huruma, kama ambavyo nilisema mimi nimeokoka na ni muombaji. Kwa hiyo nikasikia mtu wa ndani kama akinisemesha kwa habari ya kumsaidia yule mtu. Kwa hiyo nikapaki gari, nikawauliza wale wa majirani pale, jamani huyu ni kichaa, ni nani, mbona amechoma moto? Akasema huyu sio kichaa, ila watu wanahisi kama ni kichaa wamemchoma moto. Nikasema serikali ya mtaa iko wapi? Wakanielekeza. Nikaenda kwa ofisi ya mtendaji. Kumbuka naenda kwenye msiba, nimeacha shughuli ya kwenye msiba. Nikaenda serikali ya mtaa, nikamuuliza una taarifa na yule kijana? Akasema yeye ninayo. Tangu saa ngapi? Akasema saa 3. Nikamwambia saa hizi ni saa ngapi? Ni saa 6. Nikamwambia umechukua jukumu gani kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa? Akasema ndio nilikuwa naangalia namna ya kumsaidia, lakini sasa sina hakika sana kama ni kibaka au ni jambazi. Katika Biblia tunaposoma Sauli alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mtesaji wa watu, lakini siku moja alipata neema ya kubadilika. Sauli ndio Paulo mtume aliyeandika vitabu. Kwa hiyo ninaamini hata kama ni jambazi, hata kama ni kibaka, bado anaweza kubadilika na ana neema ya kuishi. Kwa hivyo mimi nikaomba barua serikali ya mtaa wanipe barua niende kituo cha polisi stopover Kimara kwenda kuchukua barua PF3 nimpeleke yule mtoto hospitali, kijana wa miaka kama 23. Nikapewa barua polisi, nikaenda pale, nikaomba vijana wanisaidie kumchukua yule kijana nimpeleke hospitali ya Mwananyamala ambayo ni hospitali ya serikali. Na kwa sababu mimi naishi Kinondoni, ilikuwa ni karibu mimi kumsaidia. Kwa hiyo nikachukua maboksi nikatandika kwenye ile gari kirikuu, nilikodisha gari kwa sababu gari yangu haikuweza kuingia jinsi ambavyo ameungua. Nikatafuta gari ya wazi nikailipia ile gari, nilikuwa na kama 150,000. Nikalipa, nikatandika, nikachukua kitenge changu ambacho nilikuwa naenda nacho kwenye msiba nikamfunika, nikawaomba vijana, naomba mnisaidie kumshika kumpeleka hospitali. Wakasema dada, hii ni kesi, tulipe sisi, tukifika tukuachie mzigo wako. Nikawalipa wale watu. Nikasema mimi nawalipa, mkifika tu pale getini Mwananyamala niachieni nyinyi, nendeni. Kwa hivyo wakafanya hivyo, nikafika hospitali ya Mwananyamala. Nilipofika nikaenda moja kwa moja kwa dokta mkuu, wakati huo alikuwa anaitwa Dr. Delila. Kwa kweli napenda kupongeza hospitali ya Mwananyamala.
Masanja Television, we do gospel.